Mtazamaji, taifa la Kenya limeweza kujipata kwenye njia panda baada ya Rais William Samoei Ruto kuonekana wakiwa na mjumbe kutoka taifa la Russia ambalo ni taifa ambalo linazidi kuendeleza mashambulizi katika taifa la Ukraine ama ukipenda Ukraine, na taifa hili la Kenya linajipata kwenye njia panda baada ya taifa la Marekani ambalo tunasema kwamba ni mwekezaji mkuu hapa nchini kuweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Bwana Ruto baada ya kuonekana kwamba kuendeleza na kukomaza urafiki kuelekea taifa la Russia. Je, ni kipi ambacho Marekani imeweza kumwambia Bwana Ruto? Ni kipi ambacho muungano wa UN ama ukipenda United Nation umeweza kumwambia Bwana Ruto? Ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kuvuta kiti chako karibu, uweze kuketi kitako. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Kila ambacho nakuomba, tafadhali fanya hima uweze kupiga subscription, ewe mgeni ambaye hujaweza kupiga subscription, ili tuweze kusonga kwa utaratibu. Kipindi ambapo umeweza kupiga subscription kisha ukaweza kubonyeza kengele jinsi ambavyo umeweza kuona hapo mtazamaji, utakuwa umejiundia nafasi mzuri kabisa kipindi ambapo tunapakia matukio ya hivi hapa nchini unayapata kwa utaratibu. Basi tuweze kwenda kazi, tujue ni yepi ambayo Marekani pamoja na muungano wa AU wameweza kutuma kwake Rais William Samoei Ruto. Siku za hivi karibuni, mtazamaji wangu, Rais William Samoei Ruto aliweza kuonekana kwenye picha wakiwa na ambassador ama ukipenda mjumbe kutoka taifa la Russia lake rais ambaye ni Vladimir Putin, rais ambaye tunasema kwamba ni strong kwa sababu hamna taifa ambalo linaendeleza mashambulizi duniani na linazidi kupokea vitisho kutoka kwa mataifa makubwa. Lakini Bwana Vladimir Putin hatishiki hata kama anapewa vitisho kutoka kwa mataifa makubwa kama Marekani, kama mataifa kama vile Israel, mataifa mengine mtazamaji. Bwana Ruto siku za hivi karibuni baada ya kuweza kufanya mkutano na mjumbe huo kutoka ama mjumbe huyo kutoka taifa la Russia, aliweza kwenda kwenye mitandao yake ya kijamii jinsi ambavyo unaona, akaweza kutundika na kusema kwamba ameweza kufanya kikao naye mjumbe kutoka taifa la Russia ambaye anatambulika kama Sergei Lavrov. Na akaweza kusema kwamba wameweza kuandikiana chini kwamba taifa la Kenya litaweza kukomaza urafiki na taifa la Russia ili kuenda kuhakikisha kwamba wananchi wa mataifa hayo mawili kati ya wananchi wa Kenya pamoja na Russia wanapata ajira. Unajua Russia wanaweza kuja hapa nchini waweze kufungua biashara zao, na Wakenya wanaweza kutoka hapa hivi waweze kuelekea Russia, waweze kufanya nini? Waweze kufanya biashara zao kule, pia waweze kuajiriwa. Hivyo basi Bwana Ruto akasema kwamba wanasherehekea miaka 60 tangia taifa la Kenya lilipoanza kufanya urafiki na taifa la Russia. Kitu hicho mtazamaji kimeweza kufanya taifa la Marekani ambalo ni mjumbe mkuu hapa nchini wa kuwekeza. Umeweza kuona Wamarekani hapa nchini wanawekeza, umeweza kuona Wakenya pia wameweza kutoka hapa wameelekea Marekani, ndugu zetu dada zetu ambao wapo pale kuweza kufanya nini? Kufanya kazi, kuendeleza uchumi wa taifa la Kenya pamoja na kuendeleza uchumi wa familia zao. Taifa hili lake Rais wa Marekani Joe Biden limeweza kusema kwamba unajua ni vibaya zaidi kuweza kuona taifa kama la Kenya ambalo ni marafiki zao wakubwa kuweza kufanya urafiki na adui wao. Unajua Russia ni adui wa Marekani. Kwa sababu gani? Unajua mtazamaji, niweze kukueleza kidogo. Unajua hizi superpowers countries kuna ule ugomvi wenye wanakuanga nao waweze kuona ni nani ambaye anaye ama ni taifa lipi ambalo lina silaha hatari zaidi. Unajua Marekani nao wanasema kwamba wao wanajivunia kuwa na silaha hatari ya aina ya nuclear. Na Russia nayo wanajivunia kuwa na silaha zingine kama bunduki, wanajivunia kuwa na mafuta mengi. Mtazamaji, hata mafuta ya petroli ambayo tunatumia hapa nchini yanatoka upande wa Russia. Hivyo basi Bwana Putin ameweza kutuma ujumbe kuja hapa nchini kwake Rais Ruto akimwambia kwamba huu urafiki ambao mnafanya na Russia na sisi ni marafiki wenu, huu urafiki si mzuri, kwa sababu taifa la Russia tumejaribu kulionya kuweza kuacha vita vyao kuelekea Ukraine kwa sababu wanaua binadamu. Tumeweza kuona mpaka ICC, mahakama ya kimataifa Hague, imeweza kuwekea rais wa Russia ambaye ni Vladimir Putin vikwazo vya kuweza kukamatwa kwa sababu anaendeleza nini? Terrorism kuelekea kwa taifa la Ukraine. Muona sasa taifa hilo la Marekani pamoja na muungano wa UN ama ukipenda United Nation, miungano hiyo miwili ama muungano wa United Nation na taifa la Marekani limeweza kuambia Kenya waweze kuacha urafiki wao ama taifa hilo la Marekani liweze kusitiza ama kusitisha kuniradhi huduma zao hapa nchini, kama vile kuweza kuwalau Wakenya wao kutoka hapa, yani Wakenya kutoka hapa nchini kuelekea Marekani kutafuta kazi, kama vile kuweza kuwalau wawekezaji wao kutoka Marekani kuja hapa nchini kuja kuwekeza biashara zao hapa nchini. Kwa sababu mtazamaji, wewe mtazamaji wangu ambao unatazama kituo hichi, tuchukulie mfano hivi. Wewe ni adui yangu ama mimi ni adui yako, sivyo? Rafiki yako ambao unamuaminia zaidi aje kufanya urafiki na mimi adui yako, utajisikia kivipi? Utajisikia kivipi? Utaamua uweza kuambia rafiki yako, wewe kama hautaweza kuacha urafiki wako kuelekea kwa Mr. Ego 8, mimi nitafanya nini? Nitajiondoa. Vivyo hivyo Marekani imeweza kutuma ujumbe wake kuja Kenya kumwambia Bwana Ruto, iwapo hamtaenda kupunguza urafiki wako kuelekea Russia, kwa sababu Russia ni taifa ambalo linaendeleza mashambulizi hapa nchini. Tuweze kuchukulia mfano mtazamaji, kipindi ambapo huyu mjumbe wa Russia aliweza kukuja hapa nchini ambaye ni Sergei Lavrov. Tunaelewa kwamba wamekuwa kwenye mashambulizi na taifa la Ukraine. What about kipindi ambapo huyu mjumbe wa Russia aliweza kufika hapa, Ukraine naye iweze kusema sasa, kwa sababu Russia inaendeleza mashambulizi hapa nchini, tuweze kutarget yule mjumbe wao ambaye ameweza kuelekea Kenya. Si wangeweza, Ukraine ingeweza kushambulia Kenya? Na unajua hata kama wangeweza kumtarget huyu mjumbe wa Russia ambaye ameweza kukuja hapa, sio yeye peke yake angeumia, kuna Wakenya ambao wangeweza kupatikana kwa hayo mashambulizi nao waweze kuumia. Hivyo basi ndio hiyo hiyo sababu ya Bwana Joe Biden kuweza kumuonya Bwana Ruto kufanya nini? Kuacha mambo na urafiki sana kuelekea kwa taifa la Russia ambalo ni taifa ambalo limeweza kukuza mashambulizi kuelekea Ukraine. Wakenya mbalimbali wameweza kutoa maoni yao baada ya Russia kuweza, yani baada ya Marekani kuweza kutuma ujumbe kuja Kenya. Hii ni baada ya Ruto kuweza kufanya vikao vya kiurafiki na taifa la Russia. Unajua ambassador ni mwakilishi wake rais. Hivyo basi rais wa Russia aliweza kutuma ambassador wake kuja hapa nchini kuweza kufanya kikao naye Bwana Ruto. Umeona kile ambacho yule ambassador alikuwa anafanya naye Ruto ama alikuwa anaongea naye Ruto, alikuwa anamwakilisha rais wa yani wa Russia. Umeona, alikuwa anaongea on behalf of Russia ama Russian president. Wakenya kama vile Madibiani aliweza kusema kwamba America rigged him, yani America rigged Ruto into power, now panicking and fabricating stories when Russia come calling. Unajua anasema kwamba sijui kama ni ukweli, lakini japo sikuweza kupigia Bwana Zakayo kura.
Anasema kwamba Amerika iliweza kumuibia ama iliweza kusababisha mpaka Bwana Ruto akaweza kuingia mamlakani. Sasa hivi wanalalamika na kuweza kutia hofu kwamba yani baada ya taifa la Russia kuanza kuunda urafiki na taifa la Kenya. Aya, Mark Diaz aliweza kusema kwamba Britain walikataa kumfund Bwana Ruto, mbio akaenda Germany, saizi ndio huyu Russia tangatanga kabisa, na ndo hata mwaka mmoja haujaweza kuisha, hasla haweze kutawala tawala. Anasema kwamba taifa la Britain waliweza kukataa Rais William Samoei Ruto, inaonekana ni in terms of kumpea mkopo. Germany akaelekea kule, sasa hivi ndio huyu Russia anamwambia zidi kutangatanga, hata mwaka mmoja haujaweza kukamilika. David Ngosi aliweza kusema kwamba mumesahau chenye Russia imefanyia Ukraine, endeleeni tu na huu urafiki wenu kitawaramba. Kumbuka kwamba mtazamaji, Russia wakati mmoja walikuwa marafiki na Ukraine. Sasa hivi wanashambuliana. Najua kwamba hakuna urafiki ambao unadumu zaidi. Iwapo Kenya wataweza kukopa kutoka Russia alafu wakose kulipa, sijui tutakuja kuzungumza nini. Sijui Kenya taifa letu litageuzwa jinsi gani. Mutai Gilbert aliweza kusema kwamba it's true. This might prompt the US and the EU to withdraw their aid to this republic. Unajua mtazamaji, tuweze tu kusemezana ukweli. Tumeweza kuona taifa la Marekani wameweza kuonya Kenya dhidi ya urafiki ambao wanaendeleza kuelekea kwa Russia. Umeona mtazamaji? Na niliweza kukuambia kwamba hawa superpowers countries huwa wanapigana. Unajua kuna ule uhasama ambao upo kati ya taifa la Marekani na taifa la Russia. Hivyo basi Marekani wakiona Kenya wanaendeleza urafiki kuelekea kwa Russia, huenda Marekani wakaweza kutoa wajumbe wao hapa nchini. Mfano huenda wakatoa United Embassy hapa nchini ama ukipenda USA Embassy hapa nchini. Na iwapo wataenda kutoa embassy yao hapa nchini, itaweza kuathiri wale Wakenya ambao wanapata green cards, wanaenda kufanya interview kisha wanaenda Marekani. Itaenda ku affect wale Wakenya ambao ni students wanatoka hapa nchini kama students ama ukipenda wanafunzi kwenda Marekani kusoma in terms of sponsorship ama scholarship. Hivyo basi unajua lazima waweze kufanya nini? Interviews ndio waweze kupewa visa. Iwapo basi wataweza kutoa kitu hicho ama wataweza kutoa hiyo embassy hapa nchini, huenda Wakenya wakaweza kuathirika. Kuna wale ambao wanataka wana nia ya kwenda Marekani kuweza kuchapa kazi, kuweza kuinua familia zao. Hatutaki kuweza kulonga mingi kabisa, nadhani tumeweza kusemezana. Je, maoni yako ni yepi baada ya Zakayo kuweza kuonekana na mjumbe kutoka taifa la Russia au wakifanya mazungumzo ya kukomaza urafiki hapa nchini, na Marekani wameweza kutuma honyo kuja Kenya. Bwana Ruto, huu urafiki ambao unaendeleza na taifa la Marekani sio urafiki mzuri. Yaani taifa la Russia kuniradhi, sio urafiki mzuri, huenda kitaweza kuwaramba iwapo hamtaweza kuacha urafiki na adui yetu. Ingekuwa ni vizuri uweze kutoa mchango wako wa maoni, na kila ambacho nakuomba tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription tafadhali, ili tuendelee kukuza familia hii. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Zidi kupiga subscription usije ukacheza mbali na rejea na mengi zaidi. Tafadhali piga subscription naomba.